Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yake na Latifa. Tunapiga naye story kidogo hasa juu ya mahusiano. Mahusiano unajua yanakuwa na vitu vingi sana. Watu kuna kupeana zawadi pale. Kuna vitu vya hapa na pale vingi sana, lakini kuna muda mahusiano yanafikaga mwisho. Napiga story hapa na mama, yeye atupe kidogo uzoefu wake. Vipi, kuna kunyang'anyana au watu waachiane tu? Habari yako mama?
Safi.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Watazamaji wanakutazama hapa, wengine wanakuona kwa mara ya kwanza, wengine tayari wanakujua. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Latifa.
Kuna AK yako ile?
Mama Latifa kama Mama Latifa, lakini jina langu kabisa halisi mimi naitwa Tayana.
MC.
MC Tayana, Tayana Mashaka. Yaani ukiingia tu kule ukiniandika Tayana Mashaka nimejaa huyo mzima mzima.
Upo furu.
Niko furu yani.
Uko live.
Yani nimejaa, nimezoom, wamenizoom.
Wewe umeshakuwa MC kwenye shughuli nyingi nyingi sana. Vipi, kuna vitu vingi vinatokeaga hapa, watu wanasema sijui kuna watu wanaroga wanafanya nini?
Ni kweli. Yaani kuna kazi nyingine bila kutia unyunyu hazifanyiki. Kiukweli, haki ya Mungu nakwambia. Hata hizi kazi za sanaa bila kuroga, haki ya Mungu utahangaika vikundi vyote.
Wewe tu ndio upewi simu.
Huonekani. Upewi sina, ukipita moja hiyo unapita kupita tu cha.
Ndio basi.
Basi yani hiyo mpaka movie nyingine wapewa kupita. Yani kila siku umeenda kuulizia kitu dukani au mtu kakosea nyumba unakuja kuulizwa basi.
Toka.
Lakini ile minyota hao wanaonyunyiza, bwana anapa main character mwanzo mpaka mwisho. Sini yote yeye. Sasa hiyo sini moja uliza, kipiga moja kashatoka. Wewe utahangaika. Mfano wengine tumeyaona. Nyie maisha haya. Maisha haya acheni jamani.
Kuna mambo mengi hapa, watu wanashangaa kila kitu.
Maisha na mambo mengi. Yaani mpaka jitu ukisikia limeaso mpaka limetoboa, ujue limehangaika. Na mtu siri ya mafanikio yake mtu akwambii ngo, mwenyewe anakwambia ni kujituma tu.
Mambo mengi hapa katikati.
Ni kujituma tu.
Kujituma na kusali.
Hakuna ni kuswali. Utamuona mtu anamaendesha magari kama sasa hivi wasichana hawa. Utamuona msichana anamiliki mahela, utashangaa udada anapata. Sasa muulize. Amna, mimi biashara yangu nauza tu vitu online. Uliza anachouza nini, sidilia, perfume. Hawaongei kwa sababu anajua. Huko nyuma ya pazia ukiambiwa hilo jitu kazi yake inalofanya au talia. Hawa watu ni wanaloga balaa.
Tunazunguka mbuyu bwana.
Watu wanazunguka mbuyu jamani nyinyi. Maisha haya nyinyi, ukimwona mtu kakaa baa na kunywa mipombe yake miwindo, mwache anywe tu kwa kweli.
Okay, MC, kwenye shughuli pale kuna kutuza tuza pale, zawadi zawadi zile. Zungumzia kwanza kuhusu zawadi. Kuna kuwaga na umuhimu gani wa kupeana zawadi pale hasa kwenye unakuta kwenye shughuli fulani watu wanapeana sana zawadi?
Hili swala la kupeana zawadi kwanza liko kwa namna limegawanyika mara mbili. Maanake kwa upande zamani ilikopo ndugu yako anapopata shughuli unaenda unamtunza tu. Kwa mfano mimi mtu wangu akapata shughuli, nimetoa mchango wangu nitampa ile kama zawadi, kama zawadi. Lakini sasa zawadi ya sasa hivi imekuwa tofauti na ya mwanzo. Sasa hivi bwana, mtu ukikakutunza 20,000 kwenye shughuli yake anataka 40 zae. Sasa umenitunza 20,000, mimi 40,000 kwenye shughuli yako sina. Picha ndo linaanzia hapo.
Ugomvi.
Ugomvi. Yaani sasa hivi watu wanakodi mpaka matarumbeta, mtu anadai hela yake. Kama nimekutunza 10,000 naitaka 10,000 yako. Maana ya zawadi ni nini? Zawadi unakitoa kile kitu ulichokuwa nacho kumtunuku mtu. Maana ule umemtunuku mpaka umempa zawadi. Sasa wewe ile zawadi unataka urudishiwe, nini maana ya zawadi? Yaani sasa hivi vile vitu sasa hivi vinapotezwa maana. Unaona? Zamani mtu kaolewa unampelekea bakuli mbili. Si ndio ulichokuwa nacho? Kilichomtoka mtu kimemtoka. Lakini sasa hivi mtu umempelekea bakuli mbili, yeye anataka umrudishie dina seti kakuletea. Sasa inahusiana na nini? Uwezo wangu mimi sina. Umenitunza bakuli mbili sawa. Uwezo wangu mimi sijapata hata bakuli moja. Ule utu wangu tu akuja mpaka kwenye shughuli yako, ina maana pale nimeujenga utu. Sasa hivi watu wengi wanaangalia kwenye mashughuli wanachojali kitu, hakuna utu tena. Kwa hiyo tunapoteza maana ya zawadi. Yaani sasa hivi zawadi zimekuwa kama biashara. Ndio maana utasikia mtu anafanya birthday, yani birthday kwa mwaka anafanya mara mbili, mtu huyo mmoja kwa kutaka zawadi. Kwa hiyo tunapoteza vitu maana. Alafu tunapoteza uhalisia wa zawadi, maana ya zawadi. Zawadi sasa hivi zimekuwa kama biashara, mtangazaji, kiukweli. Yaani kwenye mashughuli ya huku Uswahilini tunayoyaona, watu mpaka wanapigana vijembe. Kama hili sasa hivi mtangazaji, sasa hivi limeingia zoezi moja la keki. Hapana.
Mbona nasikitika sasa?
Yaani nasikitika kwa sababu gani? Kwa sisi watu wa hali ya chini inatuumiza. Eti unaambiwa kula keki kwa hela. Wewe ushalisikia hilo?
Sikia watu mnafanya huku mambo yenu.
Keki sasa hivi mtu unakula kwa hela. Mimi mwenyewe nimefanya birthday yangu. Birthday yangu kama birthday si nimeweka keki yangu. Ina maana keki ile nitakata nitawalisha wapendwa wangu wale. Jamani namtaka huyu, namtaka huyu. Si ndio maana yake? Lakini yule mtu sasa hivi anakula keki kwa hela. Nini maana ya shughuli? Kwa hiyo ile keki ulinunulia uwalishe watu kwa hela, maana kwa Mwamposa unanunua kipande cha keki. Yaani vitu vingine sasa hivi inapoteza uhalisia kabisa. Mtu ananyanyuka na kula keki kwa shilingi 40,000. Sasa sisi wa hali ya chini mtu unaambiwa kula keki kwa shilingi 10,000. Wewe maskini umetoka nyumbani huna buku tu. Ndio unapojibana kwenye kiti. Sasa unapojibana kwenye muunge mkono rafiki yangu.
Muunge mkono rafiki yako.
Sasa unapojibana kwenye kiti watu wanakuzumu, kanyanyuka, wajanyanyuka. Sasa wewe kwenye shughuli yako na wanakufanyia hivyo hivyo. Mimi bwana nawaambiaga kabisa, mimi mwaka wa kufanya shughuli yangu jamani, nitakata keki na mapenzi yangu. Sijakwambia kwangu uje na keki kwa sababu nimefanya ile shughuli mwenyewe, mpaka mtu kafanya shughuli kajiandaa. Kwa hiyo usifanye shughuli kupitia migongo ya watu. Mnatupa sare maana tunaumia. Ndio maana wanawake wengi sasa hivi wameingia katika mikopo kutoka na hizi sare. Sare zimepita wakati mtaa mmoja una shughuli karibuni ya 10. Wanawake tunafanya biashara gani? Ndio matokeo yake tunafilisiwa kila kukicha. Watu tunalalia vigodoro kama ulimi. Sare isimkose.
Watu wanasema kuna watu wanachagua mpaka zawadi. Bwana mimi nataka uniletee zawadi fulani.
Hey. Tena kwenye swala la zawadi ni mbaya. Eti mtu anaolewa huyo, ana kitchen party yake. Anakupangia kabisa. Ukiniletea kabati naomba liwe jeupe. Zawadi unachagua? Manake yule mwenge anakupangia mpaka sehemu ya kwenda kununua hivyo vitu. Unaangalia mfuko wangu mimi, maana zawadi si nilichokitoa mtu nimekitoa. Wewe unanipangia mpaka sehemu ya kwenda kununua na rangi ya kukuletea. Maanake yani sasa hivi watu niliowaambia katika zawadi wote. Kabati mtu analeta kabati liwe jeupe, dressing table nyeupe, sofa jeupe. Zawadi haichaguliwi. Maana zawadi nikikuletea chochote, la kijani, la bluu, utajijua mwenyewe kalibadilisha rangi kwa fundi. Tusiumizane kichwa. Wewe unataka unipeleke mimi Keko Furniture pale? Na wakati mwenyewe nataka nikanunue vitu vile vya kufilisiwa, maana kwa mikopo sasa hivi kuna mivitu hivi. Kumbe mwenyewe kimeona dressing table cha shilingi 70,000 nataka nikakununulie nikuletee kwenye shughuli yako. Wewe unataka unipeleke Keko Furniture, mimi nina uwezo huo?
Tatu.
300,000. We dada wewe, hali maisha yalivyokuwa magumu. Ndio matokeo yake tunaingia kwenye mikopo, tunazalilika mtaani kwa hizi zawadi jamani. Wenye mashughuli tuangalie, tunaumizana. Na hii tabia nyingine mtangazaji inaonikera kwa hawa wanaume wa sasa hivi hawa. Wanaume sasa hivi mnazalilika. Haki ya Mungu mnajiaibisha. Huyo dada ulimtongoza kwa mapenzi yako. Mkapendana, ukaamua umpe vizawadi.